Kwanza siku ya leo bwana, tunapiga vipenge ili mradi bora tupige kwa sababu bado tuna furaha. Kwa sababu leo pila la leo, unajua mimi sasa hivi nimekuja na staili ya pila winome na winome lenyewe mnaliona. Sasa leo pila winome, yani pila raha.
Winome ni nini?
Sasa leo bwana, pila hili naweza nikaliita pila la furaha na majozi au pila na msiba, furaha na msiba, kwa sababu wenzetu mashabiki waliokuwa wanatoka si Ruangwa huko kuja kuishangilia timu yao hii ambayo ipo kama maembe, msimu huu ipo, msimu ujao hayapo, kidogo amepata ajali, lakini tunawaomboleza, tuna wale ambao wamefariki tunawatakia kila kwa Mwenyezi Mungu wapokee, wakakae mahala pema pemoni, naweza nikasema amina, na wale waliopata majeruhi tunawaombea warudi tena mtaani, tuendelee kushindana. Sisi wakati tukitangaza ubingwa waje tupigie makofi kama kawaida yetu. Kwa hiyo tuwape pole sana wenzetu waliofiwa. Ila sasa kingine tena naweza nikasema kwamba zitakuwa zimemfikia yule alikuwa anasema kwamba sijui tumefanyaje, alikuwa anasemaje yule nani yule mtoto wa watoto yule msemaji wa watoto wa Mudi
Ahmed Ally.
anasema kwamba sisi tumetelekezwa. Hivi hapa ni wapi?
Da.
Ni da ipo Tanzania, si ndio hivyo? Sasa katelekezwa nani sasa?
Umesema hapa ni wapi?
Ndio maana nimekuuliza hapa ni wapi?
Da.
Da ipo kwa nchi ya sasa alosema tumetelekezwa tumchukulie kama ni mlevi, yani walevi wale wakangala wanzuki na mkangafu, tumchukulie mlevi yule.
Tanzania.
Sasa alivyokuwa anasema unajua watu hawajaelewa. Unajua kati ya mtu alioshona kijola na mtu aliyopata ushindi. Unajua sasa utokaji katika sehemu husika kuitafuta hiyo sehemu husika. Yule alioshona kijola lazima akimbie njiani usiku kwa usiku kama mwanga kukwepa aibu ya mashabiki kuzomewa mtaani. Ila huyu alioshinda, alomdufua mtu mbili, lazima kila kituo asimamishwe na mashabiki tuanze kujipongeza. Na ndio kisa cha Yanga hata ufikaji wetu wa Dar es Salaam. Tumefika jana jioni, tumetoka juzi asubuhi. Wale mabwana baada ya game lile kuisha pale nchini Zambia wakakimbia kukwepa aibu ya mashabiki. Hawaku, yani humo njiani mwenyewe walikuwa wanazomewa, watu walikuwa wanasubiri mpaka usiku wa manane. Sasa wale unajua kilichomchanganya, kwanza kashona kijola, matokeo mabovu. Kocha yule nasikia mguu upande mpaka sasa hivi. Sasa yule kachanganyikiwa, kapata emoji.
Sawa, hao tuwaache. Leo mko dimbani mkimkaribisha Namungo. Tuambie ni mchezo wa aina gani kwenu? Michezo miwili ya ligi mkipata magoli 10 alama 6.
Mchezo wa leo na uchukulia kama mchezo kwangu mimi ni kama mchezo mwepesi. Namungo kwangu mimi waga afui dafu. Kipindi cha nyuma Namungo alikuwa ananisumbua sumbua, lakini hapa karibuni hapa kila ninapokutana naye waga ananigia point 6. Yani katika msimu wote, yani mpaka tunakwenda kutangaza ubingwa point 6. Na maana mzunguko wa kwanza point 3, mzunguko wa pili point 3. Namungo kwangu mimi waga nisumbui. Na kipindi kile nahisi alikuwepo nani? Alikuwepo Profesa Nabi. Na hisi tumeweza kutangaza ubingwa tukihesabu na point 6 za Namungo tena misimu yote miwili. Na msimu huu ndo nahisi baada ya kuja Gamondi aka Pila Argentina, hii ndo mechi yake ya kwanza kukutana Pila Gamondi na Pila kutoka Namungo kule. Hii ndo mechi yake ya kwanza. Kwa huu tunakwenda kumlamba, na kisa cha kwenda kumlamba tumesikia kuna kitimu fulani huko wavua samaki huko, nasikia kamekaa pale juu kanasema kanaongoza ligi.
Mashujaa.
Ewa, kanasema kanaongoza ligi. Sasa nikiangalia kale katimu kanasema kanaongoza ligi, kumbukeni kwamba siku zote hata mtaani paka kiondoka panya utawala. Sasa nilikuwepo zangu Rwanda kule, unajua nilitoka nchi moja kuelekea nchi nyingine, nilikuwa mbali kule. Sasa kule network za Tanzania hazipatikani hivi hivi kule, unaona. Sasa nilivyokuja kusogea karibu karibu na mpakani hapa, nikasikia wale wavua samaki wale Kigoma wale mashujaa wale, nasikia wanapiga kelele wanasema wanaongoza ligi. Sasa nikimwangalia point alizokuwa nazo, naona haki ya Mungu ananing'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Yaani ni sasa anazidi point moja. Sasa nikimwangalia na kwenda kumshusha leo saa moja, you know, bila naanza saa moja. Kabla ya dakika 90, na maana saa 2 yale mapumziko yale, tayari mimi nipo juu pale. Wanakwambia mtoto atabaki kwa mtoto na mkubwa atabaki kwa baba. Kwanza kenyewe pale mpaka sasa hivi kameshakalia yani moja yani. Kwa mpaka sasa hivi kale katoto nakwenda kukalakachua kanarudi kwenye azi yake. Hili sofa anakaa baba, watoto kaa pembeni. Yani baba atambe na mtoto atambe. Na ndio maana hata upande wa pili walipokuwa wanapiga kelele kimya sasa hivi, yani kama hawapo vile. Unaona bana. Sasa tumesharudi wenye ligi yetu, tunaanza kugonga mmoja baada ya mwingine. Na washukuru timu ya taifa tuliipisha hapo katikati, tukaenda kwenye mechi za kimataifa. Tena hata mechi za kimataifa tumeanza juzi tu, ligi kwa imesimama karibu wiki tatu. Yaani ligi ile ingekuwa inaendelea vile vile kwa pila lile pila winome, tulikuwa tunamdunda mtu 5-5 mpaka sasa hivi na pointi zangu 6 na goli 10. Ligi isingesimama mpaka sasa hivi nishatangaza ubingwa. Na hisi mpaka ligi sasa hivi ingekuwa imeshaahirishwa sema.
Cha utani.
Hebu piga mahesabu mwenyewe, kila ninayekutana naye 5, 3 hizo. Kila ninayekutana naye 5, yani wazao 5. Sasa hivi Timu ambayo inaongoza barani Afrika kwa nafasi ya kwanza ni Yanga. Hawa watoto wa muda wanaongoza wapo nafasi ya 70, 60 huko. Kwanza hawajulikani katika bara la Afrika. Ukizungumzia Yanga, angalia ina mdundo mtu nyumbani kwake huko. Kwa tuwaambie hawa watoto kwamba mechi za ugenini wamwachie Yanga, ila mechi za nyumbani sijui, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ukizungumzia mpaka kwa CAF wenyewe wamekwambia Yanga wanamuona kabisa hatua ya makundi hiyo, kwa sababu hebu angalia lile pila nilompigia pila uinome mbili boyo. Maana walikuwa wanamzungumzia kaonekana kama Dodoma Jiji alochangamka tu. Unaona ba? Nimemdonda mbili bila kule. Kwa unakuja huku kwenye ligi kuu sioni pakuja kutokea kina Namungo, sioni pakuja kutokea kina Simbilisi, sioni pakuja kutokea sijui Singida, sioni pa. Kwa hiyo hatua ya makundi naiona hii hapa. Wale watoto wa Mudi wana kazi. Wana kazi kweli kweli.
Kazi gani?
Wao nafikiri wale mabwana wanakuambia kwa sala ile, wanakuambia kwa pila lile ambao umeliona mpaka kocha sasa hivi wanasema kwamba ukidundwa mechi siku ya Jumangapi ya tarehe 31 sijui tarehe 1. Bwana, biashara imeshaisha. Kwa sasa mimi naona wazi wazi kabisa hatua makundi naingia mimi nabaki mimi peke yangu na Singida huko sijui kama naye atatoka huko. Sasa Simbilisi akitaka kupita kwenye upande wa makundi, labda makundi ya WhatsApp na Instagram, lakini huku kwenye mambo ya kimataifa huku makundi yaingie huko. Kama Namungo huyu Namungo, unajua mimi uwaga na mkarabati kulingana na maneno yake aliyotamka.
Mabao ngapi mnampiga Namungo?
Sasa nimemsikiliza yule alokuaga kocha wetu msaidizi Kaze, anakuambia Yanga ina mapungufu. Unaona sasa utofa, unaona hapo ndio watu tunakwenda kuwadunda.
Kuja kuadhibu na mapungufu yenu.
Ayayayaya. Sasa unaujua ile kauli domo la ponza kichwa. Sasa yule mimi naweza nikasema kwa sababu siku leo na msiba, nitaka tuomboleze kwa pamoja, ni mdunde mbili kwa sababu tunaomboleza. Lakini kutokana nasema Yanga na mapungufu, sasa huyu na mdunda. Yaani ndio maana nimekuambia leo kuna pila fulani msiba. Kwa hiyo sasa huyu na dundo kuna lie. Na dundo kuna lie. Unaona ba? Kwa sababu unaposema Yanga ina mapungufu, hebu angalia pila ninaopiga mimi afa nasema Yanga na mapungufu. Awaulize KMC kilichomnyoa kutokana na maneno mabovu. Awaulize Ruvu Shooting kilichomnyoa kutokana na maneno mabovu. JKT kilichomnyoa kutokana na maneno mabovu. Na sisi waga tunasema kwamba ukimwona mtu analopoka sana anasema Yanga ina mapungufu, hebu muangalie kichwani kwanza. Unaweza ukakuta nati kama mbili zimelegea. Ndio maana nimekwambia huyu tulitaka tumsamee tumpige mbili, lakini kutokana anasema Yanga na mapungufu, sasa tunamdunda kuchukua pointi 3, yani kipindi cha kwanza 3, kipindi cha pili tunakwenda kumdunda kuonyesha kwamba haya, tuonyeshe penye mapungufu ni wapi. Huyu leo tunakwenda kumkarabati. Ndio maana nimekwambia siku ya leo pila uinome. Kwa hiyo leo tutakuwa tunamdunda huku tunalia. Likiingia goli kule mimi utanikuta mimi nalia. Kila nikimdunda nalia. Hey, watu kama wakwenda kuwanyoa tu. Mimi nataka nimsamee, mpaka jana nimeongea na Gamondi. Nimwambia bwana, hawa bwana amepata msiba, kwa hiyo tukadunde mbili, tukue pointi 3 tuongeze. Lakini sasa kutokana na zile kauli za Kaze, kwanza tunataka tukamuonyeshe Kaze kwamba umekimbia chuoni ulikokwenda huko. Yaani sasa mtu alokimbia matunda ya muda wote kaenda kwenye matunda ya msimu. Kwa hiyo huyu Kaze tunataka, yani leo tunagonga paka alomfuka. Sasa tunataka muonyeshe Kaze. Alafu baada ya dakika 90 naombeni mumuulize kule baada ya kumdunda 5. Yaani huyu nikimkosa kosa kama kawaida. Ila nikiona bado mzuko unanipanda nangu ida nikonyole. 6 yani 6. Huyu wakwenda kuwanyoa.
Shukrani sana. Ukiona kama umesemaje?
Na yani hii siku ya leo hii nangu ida nikunyole. Yani unakwenda kumfinya kweli kweli, sina huruma leo. Ndio maana nimekwambia siku ya leo hii inaitwa furaha msiba. Ndio maana nimekwambia leo nadundo kuna hii.
Shukrani sana.
Twende sasa. Mashine gani wapo hiyo? Yeye ananitisha mimi kazi hata nikamkarabati kwanza. Hii ndio Yanga pira Gamondi pira Argentina. Tumetoka Rwanda na kuja kuongoza sasa ligi sasa.
Asante sana.